E bwana, Shakibu yupo katika penzi zito sana, na kwa sasa hivi moja kwa moja tunaweza tukasema kwamba Shakibu ni mtu ambaye ahambiliki wala hashauriki kwa lolote. Kupitia Instagram tumejionea, lakini pia ukiingia kwenye akaunti ya Snapchat ya Zari utakutana na posti mbalimbali ambazo zinamuonesha Shakibu amempakata Zari na vitu kama hivyo. Kiukweli kabisa mahusiano yao kila siku ambavyo zinazidi kwenda ndivyo ambavyo mahusiano yao yanazidi kuwa mazuri na yanazidi kuwa serious kabisa. Na sasa hivi ni zaidi ya miezi 7 tangu Zari pamoja na Shakibu wafunge ndoa, hivyo ni mke pamoja na mume. Sasa bwana, kuna kitu ambacho Shakibu ameshauriwa na watu wa karibu, lakini pia nahisi familia ya Diamond Platnumz pia ni kama imeingia kwenye hili jambo ambalo Shakibu ameshauriwa. Sasa moja kwa moja kupitia Instagram kuna posti mbalimbali ambazo Zari amekuwa akiziposti, lakini pia Shakibu amekuwa akiziposti hizi picha mbalimbali ambazo amepiga recently pamoja na Zari na wakiwa wana enjoy kabisa. Unajua kwa sasa hivi kati ya couple za moto kabisa Afrika, hii couple ya Zari pamoja na Shakibu ni couple pengine ipo kwenye top 10, yani kati ya couple ambazo zinaongelewa sana hapa Afrika, basi moja kwa moja huwezi kabisa kusahau couple ya Zari pamoja na Shakibu. Sasa kuna jambo ambalo limetokea moja kwa moja kupitia akaunti ya Instagram ya Shakibu, ameposti picha yake pale ametulia na Zari, na pale chini tunaona comments za watu mbalimbali. Kuna huyu hapa anasema, anamwambia Shakibu sasa, anamwambia Shakibu, Zari amekuzidi sana umri, itabidi utafute wa saizi yako na uweze ukatulia. Lakini pia ni comments nyingi sana hapa ambazo zimepatikana. Kuna huyu hapa mwingine anasema Zari anakupa mawazo sana, tafuta mwanamke wa saizi yako, wanawake wa saizi yako wapo wengi sana na utaenjoy kabisa na utakuwa kwenye mahusiano ambayo wewe mwenyewe utayapenda. Hilo ndio jambo ambalo Shakibu ameshauriwa na mashabiki, na watu wengi wanasema kwamba pengine hao ni mashabiki wa Diamond Platnumz ambao wanamshauri Shakibu amwache Zari ili sasa Diamond Platnumz aweze kurudiana na Zari. Unajua kikweli kuna siku moja ambayo Shakibu alishawahi kufunguka na akasema kwamba kiumri ana miaka kama 31 hivi au 32. Sasa watu wengi wanasema kwamba yani asilimia kubwa ya watu wengi ambao wanamjua Shakibu kindani wanasema kwamba Shakibu kiumri ana miaka 20 na kitu, bado hajafikisha miaka 30 kama vile ambavyo Zari anasema Shakibu ana miaka 30 na kitu hivi. Sasa moja kwa moja kupitia Instagram watu wengi wanasema Shakibu itabidi atafute mwanamke ambaye ni mdogo na mwanamke ambaye yeye sasa ataweza kumuendesha vizuri huyu mwanamke, kwa sababu sasa hivi asilimia kubwa ya watu wengi wanahisi labda Shakibu anaendeshwa na Zari the Boss Lady. Ndio maana watu wengi wanasema jamani, Shakibu itabidi utafute mwanamke mdogo ambaye bado hana vitu vingi sana, lakini pia unaweza kumcontrol. Shakibu ni ngumu sana kumcontrol Zari the Boss Lady. Of course, kwanza kabisa ni mkubwa kiumri, lakini pia si umri tu mkubwa, lakini pia Zari ni mtu ambaye ana pesa zake, hivyo inakuwa ni ngumu sana kumcontrol mtu wa aina hiyo. Sasa moja kwa moja watu wengi wanasema hapa Shakibu utashindwa tu, na hata kama utaweza kuvumilia itakuwa sio permanent. Hivyo ni vizuri kutafuta hata mwanamke wa pembeni mdogo mdogo tu ambaye utaweza kuenjoy naye mapenzi na vitu kama hivyo, jambo linakuwa easy tu na mambo yanakuwa shwari kabisa. Huo ni ushauri, lakini watu wengi wanasema hawa ni mashabiki wa Diamond Platnumz ndio wanamshauri Shakibu amwache Zari the Boss Lady ili Diamond Platnumz aweze kurudi kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu unajua ni siku nyingi sana, ni miaka yote hii kuanzia Diamond Platnumz na Zari waachane 2018 pale. Kila mmoja anasema Zari rudi kwa Diamond Platnumz, msanii Diamond Platnumz fanya juu chini uweze kurudiana na Zari, kwa sababu ilikuwa ni couple ambayo ilipendwa na kila mmoja. Hilo ndio jambo ambalo linaongelewa sana, na nikaona isiwe kesi nikusogezee hapa tuweze tukajadili na tuone tunamsaidiaje Shakibu ambaye hadi sasa hivi asikii wala ahambiliki kwa lolote ambalo linaendelea. Moja kwa moja hapo chini utaandika comment yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru sana ulitoa time yako na kutazama habari hii. Asante sana na uwe na siku njema.